Ni eneo la kutambua na kutetea maslahi ya taifa, national interests. Na lazima kuwe na uelewa sahihi maslahi yetu kama taifa, kama Tanzania ni yepi na nini nafasi yetu katika eneo hilo. Lakini lipo eneo jingine ambalo NGOs zinaweza zikacheza vizuri au zikaharibu vizuri, nalo ni hili katika ujenzi wa utambulisho na upekee wa taifa letu.
Kama jinsi ambavyo mlihitaji kuwa hapa na msingi mzima wa kuwaleta hapa ni kwamba mpango kazi ambao mmejiwekea, naweza kusema kwa lugha ya Kiingereza kwamba hii ndio roadmap, kwamba katika hii nitawapa mwongozo, ni hii ndio nini, sisemi ni is the way to the end, not the end itself, kwamba hii ndio njia ya kutupeleka wapi kufikia tunakotaka kuweko. Tuzingatie tulijifunza yale tulikubaliana, kwa sababu tumeletwa hapo, tumejifunza, tumekubaliana kimsingi, tuyashike haya, tuyatendee kazi, tutembee katika hayo.
Katika mafunzo haya tumejifunza mchakato mzima wa namna gani tunaweza kuzipatia misaada haya mashirika kupata usajili kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwenye kitengo nani dawati la usajili. Vile vile tuna namna gani ya kuweza kufanya ufuatiliaji wa haya mashirika na kujenga moyo wa uzalendo kuitanguliza Tanzania kwanza.
Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani wadau wetu wanavyoweza kuweza kusajili kupitia mfumo, lakini pia kupunguza ule mwendo ambao walikuwa inabidi waende Dodoma kwa ajili ya kusajili. Kwa hivi sasa wanaweza wakapitia tu katika level za kawaida kwenye mtaa, kata na manispaa na mkoa, lakini usajili ukifika hapo wanaingia kwenye mfumo. Lakini mfumo pia unatusaidia sisi kama wasajili wasaidizi kuweza kutrack record mbalimbali, kujua ni asasi ngapi zimesajiliwa kwenye manispaa yako, kujua ngapi ambazo zimekuwa rejected.